Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kaeni chini, mtengeneze mfumo mzuri, taratibu mzuri wa kumvutia kila mtu aone kimbilio na bandari iliyo bora ni hii hapa. Na kwenye mifugo nimewapongeze, nimeona milioni tani 33,000 kwenye bandari ya Mkwaja kule Pangani. Boresheni zaidi, taifa hili lina ng'ombe peke yake milioni 36.5, nimesema na narudia tena leo. Boresheni zaidi wakati tunajiandaa kuwa na viwanda vya kuchakata nyama. Sasa tufikirie wakulima au wafugaji wanaofuga sasa hivi, tuwapatie soko. Tukipata soko tupate fedha kigeni, taifa lisonge mbele. Na Rais Samia, kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais alichokifanya, amefanya kazi kubwa sana. Nilisema leo naongea mara tatu. Ameongeza bajeti ya mifugo na uvuvi kutoka bilioni 66 alipoingia madarakani, leo ni bilioni 295. Hii ni fursa kwenu, itumieni. Kwenye kilimo ameongeza kutoka bilioni 294 leo ni bilioni 960. Ni fursa. Maana yake huo wote ni mzigo wa bidhaa tulizonazo nchini ambao tutafute masoko uende nje ya nchi.
Katika mkoa wa Tanga kwa sasa hivi ni vichache sana. Kwa hiyo mzigo ule wa import kuja na kuacha makasha matupu katika mkoa wa Tanga unakuwa ni tatizo. Unaona eh? Kwa hiyo sasa hivi tuna mzigo mwingi ambao tunaufanyia ni mzigo wa export. Mzigo kwa mfano haya makademia, kahawa, katani ndio tunaohudumia, lakini mzigo wa import ili kupata zile empty containers ni tatizo katika mkoa wa Tanga. Kwa hiyo ombi letu tu ni kwamba katika upande huo wa serikali viwanda katika Yes, tukasisitiza kwamba viwanda viamke kusudi anapoleta mzigo wa viwandani, empty containers zinapobaki unachukua sasa, unachukua mzigo.
Kuhamasisha viwanda zaidi.
Wale watu wa Arusha sasa hawana haja kwenda Dar es Salaam, wanapakulia hapa hapa Tanga na kwenda kule. Ndio maana nikasisitiza sana empty container ili ziweze kupatikana katika mkoa wa amini bandari yetu ya Tanga au mkoa wa Tanga, ni lazima viwanda vifufuliwe.
Sasa ni vyema serikali ikajaribu kutusaidia kuona kwamba wanakuja kuwekeza,
Okay.
Yes.
Sababu tutapata viwanda vingi zaidi,
Yes.
kupata viwanda vingi zaidi.
tutapata.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.